Mimi leo ni kuwashukuru wana Kinondoni. Mlioona tumefanya hapa, naomba niwaambie, tulipoongea na mstahiki meya akasema A1, akimaanisha kwamba ile jambo kubwa ni nzuri sana. Akawashirikisha madiwani wakakubali, wakuu wa idara wote, mkurugenzi tulimwambia wamekubali, na wakafuata maelekezo ambayo mimi mkuu wa wilaya nimeweza kuyatoa kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambie kwamba juhudi zote mmeziona hapa ni kwa sababu ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema tukawasikilize wananchi. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndiyo matunda ya maelekezo yake. Na mnafahamu katika ufunguzi wa shughuli hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla alikuja kuifungua shughuli hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wetu wa Dar es Salaam, anafanya kazi kubwa njema, na Kinondoni amekuwa akikuja mara kwa mara kushughulika na kero hizi. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Amos Makalla. Na leo ana shughuli nyingine, kwa sababu tuimalize tu hii, tutaenda kumpa taarifa. Zaidi ya yote nawapongeza ninyi wananchi. Tungeandaa one stop jawabu, madiwani wakakubali, wenye viti wa mtaa wakakubali, katibu tawala akakubali, mkurugenzi akakubali, mimi nikasema tutatekeleza, mkuu wa mkoa akaja kufungua, msingekuja pasinge noga. Pamenoga kwa sababu mmekuja kuhudumiwa na serikali. Naomba mjipigie makofi tafadhali. Hongereni sana. Hongereni sana. Mimi nataka kusema tu kwamba nimesikia changamoto zenu, mimi na mstahiki meya naye amesikia, alikuwa akipita hapa anawasikiliza, katibu tawala amesikia, mkuu wa mkoa amesikia, mkurugenzi amesikia, mmesema tuongeze shughuli hii. Naomba niwaahidi kwa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, zoezi la one stop jawabu, sisi kama wilaya tumekubaliana kwamba tutafanya mara mbili kwa mwaka ili kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na hii haiondoi sisi kuwasikiliza ninyi kwenye ofisi zetu. Leo tunamaliza hapa, lakini tunaendelea kuwasikiliza ofisini kama kawaida. Watendaji wa mtaa watawasikiliza, watendaji wa kata watawasikiliza, waheshimiwa madiwani watawasikiliza, ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata watawasikiliza, wakuu wa idara wetu watawasikiliza, kwa vitengo watawasikiliza, mkurugenzi atawasikiliza, katibu tawala atawasikiliza, na mimi mkuu wa wilaya nitawasikiliza. Tumetengeneza timu rasmi ya wilaya yetu ya Kinondoni ambayo naiongoza mimi mkuu wa wilaya nikiwa na mkurugenzi na katibu tawala na mstahiki meya. Hiyo timu kila Alhamisi wilaya ya Kinondoni kuanzia saa 2 kamili itaendelea kusikiliza kero zenu. Mbali na siku za kawaida kila mtu kwenye ofisi yake, lakini Alhamisi tuna timu yetu hiyo moja ambayo ina wataalamu kutoka idara zote, tutawasikiliza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyafanyia kazi ili mwananchi wa Kinondoni asiwe na kero na changamoto yoyote ambayo sisi kama serikali tutaendelea kusikiliza.
Nilikuwa napitia nyaraka baada ya taarifa ya katibu wetu tawala wa wilaya kwamba zoezi hili limekuwa na mafanikio makubwa. Zaidi ya watu 11,000 wamepata huduma kwa muda wa siku zetu 7. Nilikuwa namwambia naibu meya pale kwamba mtu mwingine anaweza akaona kwamba jambo hili pengine halijaleta tija, lakini idadi ya watu wanaoendelea kuingia mpaka sasa na kufolenika hapa kwa ajili ya kupata huduma na namna ambavyo wamekuwa wakijiandika kwamba wamehudhuria, unaweza ukaiona ni ndogo, lakini ukipitia ujumla wake tuna zaidi ya watu 11,000. Na idadi hiyo, kwa sababu tukio hili litaendelea kama alivyosema katibu tawala mpaka jioni, kwa maana kila aliyekuja hapa ni lazima apate huduma. Tunaposema tumefunga, hatumaanishi kwamba na zile ofisi zinafungwa, ni kwamba ofisi zitaendelea kufanya operation zake. Kwa hiyo idadi ya wananchi 11,000 ambao ni mpaka tunavyozungumza sasa, tuna matarajio kwamba mpaka jioni, na kwa kuwa watu wameongezeka leo, kwa kuwa ni siku ya mwisho, idadi inaweza ikafika watu 15,000. Sasa watu 15,000 ambao wameweza kutatuliwa kero zao ndani ya siku 7 ni idadi ya wananchi wengi sana. Ndio maana tunasema kwa kuwa tumekubaliana kwamba sasa kwa mwaka mara mbili, sisi kama halmashauri ni lazima tubebe jukumu la kuwezesha jambo hili, na mkurugenzi yuko hapa. Halmashauri ni service delivery, sisi ni kutoa huduma. Kwa hiyo hakuna gharama, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kutoa huduma ya kuwahudumia wananchi.
Tukio hili ambalo tumelifanya kwa mara ya kwanza limepata ufadhili, udhamini wa taasisi mbalimbali ambazo baadhi yao umezitaja. Sasa wakati umefika, kwa kuwa na nia ni njema, tuanze kulibajeti katika bajeti zetu kwamba halmashauri sasa kupitia mkurugenzi yuko hapa, tufanye tathmini ya gharama zilizotumika, tuweke sasa kwenye bajeti yetu, kwa maana mara mbili kwa mwaka tuwe tunakutana mahala kama hapa kujitathmini na kuwaweka pamoja wananchi wetu ili tuangalie kero zao zimetatuliwa namna gani. Kwa hiyo tukiliweka hilo vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakuwa na uhakika wa kufanikisha bila kuomba mtu yeyote.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.